Mwenge Online TV, soma uelimike.
Unabana kibanio, kwa hiyo kule juu kunakuwa kumejiziba fulani, huku chini ndio kunakuwa kuna pepea.
Sasa mie Chubi sasa mie Chubi, sikiliza hicho nilichokiona mimi.
Mm.
Nimekuta yani nguo ya ndani ya mwanamke imeanikwa yani iko wazi, ambapo hata mwanamume akipita ataona ka huyu anavaa saizi hii ama huyu
Mm.
Umeona hapo?
yuko hivi.
Ushaona sasa?
Sasa yule hajatumia ile stara ya kuifunika ile nguo.
Ehe, ndiyo.
Nadhani hapo tumeelewana eh?
Ndio.
Vizuri tu.
Sasa mimi kwa upande wangu mimi si, yani si, haiko sahihi na hiyo si tabia nzuri.
Kwa hiyo umeweza kuona kitu hicho hapo, ndo wewe kiupande wako ukaona kile kitu sio sahihi mwanamke kuanika nje.
Eh. Si sahihi kuanika mwanamke nguo yake ya ndani eh.
Kwa sababu gani nikwambie? Kila kitu kinataka elimu. Kwa hiyo huyo uliomkuta ameanika, yeye hajapata elimu.
Eh, kweli. Mm.
Kwa hiyo angekuwa amepata elimu na kupitia hii Ladha za Kasda, kwa hiyo atakuwa amejifunza kitu. Wewe umeona kwa hiyo yeye hajapata elimu, sisi tunaweza kumuelimisha.
Atakuwa ameelimika. Mm.
Msikilizaji wa 95.4 Mwenge FM, Amani mkoa mjini Zanzibar, ndipo tunapopatikana. Namba zetu ni 0774129504. Utanitumia jumbe fupi ya maandishi, lakini pia kunipigia simu moja kwa moja utaniambia katika mada mezani ndani ya Ladha za Kasda, je, ni sahihi kwa wanawake kuanika nguo zetu nje? Sababu unakuta nguo unapoianika nje vile vimelea vinakufa. Na kwa pengine ukienda hospitali moja kwa moja, daktari mwenyewe anakuambia ya kuwa hicho kitu ulichokifanya ama hiyo nguo yako ya ndani unapovaa unakuwa unafanya vipi? Yaani anakusikiliza ukienda kule, unaambia mimi nguo yangu ya ndani nikivaa navaa, unaianika wapi? Naianika chumbani kwenye henga.
Mm.
Mimi naianika tu sehemu fulani, wengine wanaanika kwenye vitanda.
Mm.
Naianika kwenye kitanda, mimi naianika dirishani.
Mm.
Anakuambia sio sahihi, kwa sababu unapoanika kwenye dirisha ile kutukutu ile ya kwenye chuma kile cha dirisha
Mm.
Ehe,
inaweza kukupa madhara wewe. Lakini pia unapoianika ile nguo yako kwenye kitanda haiwezi kupata hewa, kuna vimelea vinakufuatilia wewe. Lakini nguo yako haswa ichukue ukaianike nje.
Mm.
Uko kuanika nje ndio kuna namna yake ya kuanika, si uichukue ukaiweke tena pale kama ipo darajani inapigwa seli.
Mm.
ndiyo.
Kwa hiyo unaichukua ile nguo yako unaianika nje, unachukua vibanio, unachukua kanga ambayo nyepesi, unajua ile itapita mwonzi wako wa jua, yani lile jua litapenya na nguo yako kuweza kukauka vizuri, kupata ile hewa ulioambiwa na daktari vizuri.
Mm. Mm.
Unaianika mwenyewe hivyo. Mimi kwa upande wangu ndio maana nasema ni sahihi wanawake kuanika nguo nje, kwa sababu hakuna tatizo nililoliona, bali wewe ndio unapata faida kuweza kuua vimemelea vyako. Sasa sijui nyinyi kwa nini mlinambia hapana.
Mimi nilisema hapana kwa sababu unajua kila kitu kina mipaka yake, na nguo za ndani pia zina mipaka yake.
Mm. Mm. Ndio.
Kweli inapata hewa, lakini je, kule ndani ukianika si inakauka? Je, pale inakuwa haipati hewa ama vipi?
Ina yani kitu akikwambia daktari ujue kuna maslahi fulani,
Ehe, ndiyo.
Kweli.
na inapata ni sawa, ndani inapata hewa, lakini Mwenyezi Mungu jua kaliweka nje na linamulika nje, na wewe daktari amekwambia kuwa yeye anataka jua ama ile nguo yako ikauke vizuri, kwa sababu lile jua lina umoto fulani, kwa hiyo vile vibakteria vinakufa.
Mm. Mhm. Ndiyo. Mm. Mm.
Tumejipanga kukufikishia habari. Usisahau ku SUBSCRIBE, kucomment, kulike na kushare.